Tuna madarasa ya awali na tuna madarasa ambayo yatatumika na darasa la kwanza, na tuna madarasa mpaka darasa la saba ambayo kila darasa lina mikondo miwili. Tuhakikishe wanaostahili kuandikishwa wanaandikishwa ili waanze masomo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024. Lakini wale wanaoendelea na masomo ambao tayari wameanza kutumia shule hii mpya, tuhakikishe hakuna utoro unaotokea ili wanafunzi hawa waweze kunufaika na matunda haya. Tumepita kule mradi wetu wa kwanza, wakasema wanaiona shule ile, nadhani ni ya msingi, wanaiona kama vile ni chuo na sio shule, kwa jinsi shule hizi zilivyo kubwa, zilivyo nzuri na zilivyo na ubora wa hali ya juu. Ndugu zangu, malengo ya Mheshimiwa Rais, ubora huo huo uonekane mpaka kwenye darasa au madarasa ya awali. Na tumeshuhudia tangu asubuhi madarasa ya awali namna ambavyo yameboreshwa kwa kiasi kikubwa tofauti na ilivyowahi kutokea huko miaka ya nyuma. Basi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na maono ambayo yanaendelea kutuletea manufaa kwenye maeneo yetu. Mkoa mzima, kwa maana ya shule hizi za msingi, shule kamili tuna shule 10 mpya. Tumepata fedha tu mwezi Mei mpaka Juni, mpaka sasa shule hizi ndio mnaona zinaendelea kukamilika. Shule mpya 10. Lakini katika kipindi hiki tumeweza kupata shule za sekondari 11 mpya bila kusema kwamba hii imekosa sijui maabara, imekosa sijui kadarasa, imekosa sijui library. Shule kamili 11 za sekondari kupitia SEQUIP. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amedhamiria kuondoa changamoto za miundombinu ya elimu, na sisi tumuunge mkono kuitunza na kusimamia fedha, kuhakikisha fedha zote zinaleta matokeo chanya au matokeo sahihi kadri zilivyowasilishwa.
Tunatoa shukrani nyingi kwa rais wetu, lakini kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupongeza Mama Mrindoko, lakini tumeona, tumepita wote kwenye miradi, tumeona maendeleo, tumeona namna unavyosimamia maendeleo. Kwa kweli hongera, Mungu akubariki sana. Ilipo serikali yetu na sisi tupo, na tutaendelea kuipa sapoti kuhakikisha kwamba maendeleo haya tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba wananchi na sisi kupitia mikutano ya hadhara tutawaeleza mazuri yaliyofanywa, lakini tushirikiane kutunza hii miundombinu, kwa sababu tusipoitunza hii kazi yote itakuwa ni kama hakuna kitu. Lakini kazi inaonekana, maendeleo yanaonekana, tuko pamoja sana.